Ningependa nipe huu ujumbe living a purposeful life, ama kuishi maisha ambayo yako na kusudi. Ningependa nitumie maandiko kuonyesha mambo kadhaa ambayo tutayafanya ama utayafanya kibinafsi na italeta utofauti mkubwa kwa maisha yako yote. Amen.
Amen.
Maandiko inasema kwamba wakati Mungu alikuwa anaumba mwanadamu, alimuumba kwa mfano na kwa sura yake, na alimuumba kwa kusudi. Jeremiah chapter 1 verse 5 all through to 10 anasema, before I formed you in your mother's womb I knew you, kabla sijakuumba. Kwa hivyo ni mimi nilikuumba, na kabla nikuumbe nilikujua, na nilikuumba kwa kusudi fulani ili uweze kuitekeleza. Hiyo ndio neno letu hata leo mwaka wa 2026. Kabla Bwana hajakuumba alikujua na alijua 2026 utakuwa hapa, na kuna kile ambacho alitamani ufanye kwa maisha yako hata huu mwaka na kuendelea. Na mara nyingi watu huhangaika where there is no vision, ama maandiko yanasema my people perish because they lack knowledge, sababu hawana ufahamu ya kile ambacho Bwana anatamani wafanye ama aliwaambia wafanye. Wanatapatapa na wanaharibu wakati mwingi, na wakati mwingine mambo yanakuwa si vile ambavyo yanafaa kuwa. Ningependa tuangalie jinsi ya kujua kusudi lako ambalo Bwana alikuumba na uanze kulitekeleza mara moja, kwa maana mahali ambapo unafanya kusudi la Bwana, kile chochote ambacho alikuambia ukifanya 100%, yale matokeo unapata yatakuwa ni matokeo ambayo ni mazuri, na maisha yako yatakuwa ya fulfilled, yatakuwa yamefanyika ya kamilifu. Amen.
Amen.
Nimesoma hii Esther chapter 4 ni kuonyesha watu wawili ambao maandiko inasema, na nikarelate na Nehemia, sababu all of them wako mahali pamoja panaitwa Shushan Citadel, hekulu. Lakini ile hekulu wote ni mateka. Na wale mateka wa kwanza, maandiko inasema kwamba wakati wakiwa mateka hivi, kulikuwa na huyu kulikuwa na huyu Mordekai ambaye alikuwa anakaa kwa gate. In other words, alikuwa kama gate man. Na akiwa gate man ni captivity, lakini Mungu amemneemesha zaidi, anakaa kwa gate. Lakini kuna kitu alijua, akajua naweza nikawa kwa gate, naweza nikawa mateka. Lakini hakukaa akisema Mungu wangu. Mbona alijua niko na Mungu, na akajua hata kama naweza kuwa mateka niko na Mungu ambaye ni mkuu, na huyu Mungu wangu sitamsaliti. Nakumbuka Ayubu aliambiwa ukipitia haya mambo, akaambiwa mtukane huyu Mungu na ukufe. Yeye akasema namjua Mungu wangu yule ambaye nimemtumainia, hata kama nitapitia yake najua ataniinua. Kwa hivyo akashikilia imani, na kwa hivyo Mordekai akawa hiyo hali. Hata wakati wengine wanapanga uovu, akajua mimi niko na Mungu ambaye siwezi nikafanya kama wale wengine. Na hiyo ndio jambo ambao kila ambao unasikia inafaa iumbike kwa maisha yako, kwamba uko na Mungu mkuu, hata kama unapitia misukosuko ama mambo uelewi, kwamba uko na Mungu and at the appointed time atakuingiza mahali pasawa na utafurahia maisha yako.
Amen.
Na kwa hivyo huyu Mordekai akakaa pale kwa geti na akawa amesimamia imani yake thabiti. Wengine wakiinama, yeye akajua mimi si wa hizi. Siku moja wakapanga njama, wakipanga njama ya kuangamiza mfalme, hakushirikiana nao. Why? Sababu ya Zaburi 1:1 nasema amebarikiwa yule mtu ambaye hatembei kwa shauri ya wasio wa Mungu, wakishauriana mambo ambayo si ya Mungu, hakukubaliana nao na akafichwa njama. Nasikia hapo, alipofichwa njama ile matendo ikaisha, lakini yule ambaye alipata promotion alikuwa ni mwingine, lakini hakumvunja moyo, aliendelea kumtumainia na kusimamia imani kwa nguvu na kwa udhabiti.
Amen. Amen.
Na maandiko inatuambia hivi, huyu Mordekai pia alikuwa amemkuza Esther, na Farao kuna kitu nataka kuonyesha. Na huyu Esther alikuwa mdogo, alikuzwa akiwa mdogo. Na huyu Esther kuna kitu alitambua, sababu alikuwa ana mama, ana baba, ana wazazi. Ana wazazi, na isitoshe amechukuliwa mateka, lakini akakuzwa kwa njia za Bwana. In the process akajua kufunga na kuomba. Akajua kuna kitu moja ambacho ninaweza nikafanya.
Kila mara akaanza akawa mtu wa kufunga na kuomba, na wakati opportunity ilitokea alipata kibali, sababu kufunga na kuomba inapea mtu kibali.
Amen.
Na akavunja protocols. I think for the first time mfalme wakapokea malikia ambaye si wa nchi yake, ambaye ni captivity, ambaye alikuwa ni mtumwa, lakini akiwa mtumwa somehow akaingia ikulu, akaingia kwa kasi sababu ya kufunga na kuomba. Na anajuaje kama alikuwa anafunga na kuomba? Wakati walipangiwa njama na mambo system zikafungika kiasi kwamba hakuna namna. Unajua hiyo wanaiona Kenya. Acha nikwambie what happens in our country. Kuna tawala zingine hapo sijui sasa hivi. Mtu alikuwa anashikwa Friday sababu Saturday ni weekend, hakuna mtu atamtoa. Kwa sababu ako na haki ya kutolewa atoke, lakini anashikwa masaa ambayo imepita ndio akae hapo weekend yote. Ni hii nchi yetu pia kuna miswada hupitishwa na inapelekwa ile petition kulingana na siku fulani, ili iwe hakuna mtu ambaye anaweza ikahitilafiana nao, sababu kesi inaweza simamishwa ama baada ya siku kadhaa, na kabla hizo siku ile event zitakuwa hapo mbele haziwezi kukubalia. Kwa hivyo inaleta mzozo wa kikatiba, ili wale ambao wanapanga kile wanapanga they may achieve. Na kwa hivyo ikawa hivi, haijaanza leo, ilianza kitambo. Ikawa hivi kwamba watu wakapanga njama kuangamiza Wayahudi, na wakajulikana ni kinyume cha mtu yeyote kutokea mbele za mfalme for the next 30 days unless hao ameitwa, ili ataangamia. Lakini huu uharibifu utafanyika kabla hizo. Kwa hivyo kama kuna mtu atafanya appointment lazima ikuwe 30 days, lakini kabla hiyo hii mipango tutaimaliza before. Lakini angalia, wakati mambo yamepangwa hivyo, the only help, msaada unatoka kwa Bwana. Na njia moja ya kuita msaada utokee ni kupitia kufunga na kuomba. Maandiko inasema Mordekai akajua the only silaha niko nayo ni kufunga na kuomba, na akafunga na akavaa magunia na akalia kwa sauti kubwa kitafuta msaada. Na Esther alipoambiwa kwamba Mordekai amevaa magunia, maandiko inasema it grieved her, akapeana nguo apelekewe, lakini akazikataa. Sikia, hautakubali anything less than kile ambacho unahitaji kupokea.
Amen.
Hautapokea kitu kidogo uridhike. Mara nyingi watu wanapokea kidogo, lakini ana forfeit ama anaacha the main agenda. Muite Bwana, mngojee kwa bidii mpaka uingie kwa hatima yako 100 kwa 100, sio 90 ama 80.
Amen.
Na kwa hivyo maandiko inasema Esther akawaambia sasa, wakati aliambiwa, okay, story ndefu. Wakati aliambiwa akasema, mnajua sheria iwezekani. Mordecai akamwambia, you keep silent such a time like this, help will come from other places, will come from other quarters, but you and your father's household will not escape, will be destroyed. Na mimi nasema hivi, mara nyingi ukinyamaza, Mungu huwa anatuma msaada kutoka kwa wengine. Lakini kila mara naombea kila mmoja wetu kwamba utajitahidi upande wa kwako, Bwana atatoa msaada kwingine, Bwana atatuma watu wengine waje wa kufanya kile ambacho ungefaa ufanye hapa Nyali West. Bwana atatuma wengine ukiwa hapa, sababu hiyo ndio replacement. Na Esther akajua kumbe niko hapa, Mungu alinileta. Ni kweli, aliingia akawaambia njama, akawaambia endo mwambie atangazie watu wafunge, wakusanyike Wayahudi wote wanifungie. Kumbe unaweza ukafungia mtu. You can pray and fast for your family.
Amen.
You can pray and fast for your brothers and sisters.
Amen.
You can pray and fast for your business. Akawaambia mnifungie, na akasema siku 3 mchana na usiku hakuna chakula, hakuna maji. Na akasema mimi pia, mimi ni malikia. Malikia, chakula yote ya kila aina iko pale, haikosekanagi. Lakini akasema hiyo sitakula, sitakunywa maji, hata soda, siku 3. Na wale ambao ni my attendants also maids hawatakula, hawatakunywa siku 3. Na akasema kutoka pale nitatokea mbele za mfalme kinyume na taratibu.
Prayer and fasting will break the protocols.
Amen.
Itakuinua kutoka mahali pa chini kupeleka mahali pa sawa.
Amen.
Na maandiko unajua kile kilitendeka. Namalizia kwa kusema hivi kwamba walipofanya hivi, alipotokea, unajua alipata kibali. Na mwishowe wale ambao walikuwa waangamizwe hawakuangamia, waliishi. Na yule Mordekai ambaye alikuwa amekaa kwa gate, alitoka kwa gate na akafanyika second in command. Kwa sababu nini ambayo imemtoa pale? Mfungo wa kufunga na kuomba imefanya mambo ambayo alikuwa amemzuia asiwahi fanyika akafanyika. Kufunga na kuomba kulimfanya Esther akapata kibali. Nimekwambia hapa anaonyesha siri ambayo ilikuwa imemuingiza ikulu nini kwa kasi, wakati anawaambia mfunge na mnifungie. Na kwa hivyo yule ambaye alikuwa anaonekana hana hatima, yule ambaye alionekana ako chini. Naongea hii story sababu ni ya watu wawili wa chini sana. Msichana ambaye hana mama hana baba, lakini from nowhere, sababu he must have something pray and fasting. Alijua Mungu ako na hatima kubwa ndani yake. He ended up being the highest, ama aliishia kuwa malkia.
Amen.
Na ankolu yake ambaye alikaa kwa gate akafanyika vice second in command. Na acha nikuonyeshe mambo mawili. Maandiko inasema righteousness exalts a nation. Haki. Wakati aliona wengine wanapanga njama, hakushirikiana, alifichua. Why? He was a righteous man. Hiyo ni haki.
Amen.
Na hiyo tu ikasababisha mfalme siku moja asilale, akisema ni nani huyu mtu, alifanyiwa nini? Kuna kitu alifanyiwa. Kaambiwa hakuna kitu alifanyiwa, ndio akaenda kutafuta. Sikia, yale mambo yote mazuri unafanya, Bwana anayokumbuka na atakulipa siku moja.
Amen.
Yafanye kwa bidii ukiwa unajua Bwana akikulipa. Unajua hiyo tendo moja inakaa kidogo, lakini ilimuelevate, ilimuinua kutoka kwa gate, ikamfanya apokee thawabu. Maombi ya kufunga na kuomba ikafanya protocols, mambo ambayo yalikuwa yanamzuia yakavunjika na akaingia kwa hatima yake kwa wepesi. Hakupitia protocols ndio afike climax. Mungu anaweza akakuinua kutoka zero to hero.
Amen.
Na angalia hapa maandiko inasema hivi. Nataka uone kwamba hayo hayafanyiki tu. When you pray and fast, kuna wisdom Bwana anakupea, kuna hekima Bwana anakupea, kuna mambo anayofungua unaanza kuyaona, kuna milango ambayo huzuia watu unaisababisha ifunguke na ikupe njia. Haimaanishi hutazuilika, haimaanishi kwa haya maisha utapambana na vizuizi. In fact, kama hatima yako ni kubwa, utapambana na vizuizi vikubwa, utapatana na hali ambazo zinakaa ni za kumaliza. Kama Esther, kama angeangalia hali, kama Mordekai angeangalia kwa mimi ni gate man tu, hangefanyika. Lakini sababu alijua hata kama niko hii hali, hata kama wale ambao wameamua tuangamize wana uwezo mkubwa, tuko na Mungu ambaye ana uwezo zaidi. Tuko na silaha ambazo tunaweza tukatumia which are not carnal, ambao ni maombi ya kufunga na kuomba.
Amen.
Wanaweza wakanizuia kufanya jambo lingine, lakini kufunga na kuomba, hey, hawezi wakakuzuia.
Amen.
Nasema kuna silaha zingine Mungu amekupea kila mtu common, ambao huwezi ukanyang'anywa na mtu. Unaweza ukanyang'anywa bunduki, unaweza ukanyang'anywa stakabadhi, unaweza ukanyang'anywa hata passport ama leseni, lakini kufunga na kuomba ambao unaongelesha Mungu na ukimwongelesha he can do anything.
Amen.
Hauwezi ukanyang'anywa na mtu yeyote. Alipoingia kufunga na kuomba, mlango ulifunguka ambao hata walio tunashuhudia. Hata nikuonyeshe hapa Shushan Citadel, maandiko inasema Nehemia akaulizia na wale ambao waliachiliwa wanaendeleaje kule mateka, akaambiwa they are in great distress, wako kwa dhiki kubwa, kwa maana Yerusalemu haina ukuta na malango yamechomwa na moto. Hiyo ni insecurity, wako kwa hali ya aibu. Wale ambao walirudi wako kwa hali ya aibu kubwa, kwa maana hawana ulinzi, Na malango pia yamechomwa kwa moto. Kwa Nehemia chapter 2, chapter 1, tuanze verse 1. Na maandiko inasema kwamba alipoambiwa hivyo, ile jambo likamfanya he mount, akaomboleza, akafunga na kuomba. Huyu Nehemia was a cupbearer, alikuwa kwa kunywesha mfalme. Ajua ukiwa cupbearer wa mfalme ama kumnywesha, hiyo ni position nzuri. It's like feeding the king, kuserve mfalme. Kwa hivyo ilikuwa ni rank, yaani si watu wote wana interact na mfalme, lakini aliposikia wale ambao ni brethren, wale ambao ni ndugu zake, wale ambao ni Wayahudi wenzake wako kwa dhiki, maandiko inasema alichukua huo burden na akaanza kufunga na kuombea. Ni kweli wako mbali, siko huko, lakini kuna kitu naweza fanya. Ni kweli wanapitia hali ambayo siwezi kusuluhisha, but kuna kitu naweza nikafanya. Akaanza kufunga na kuombea. Maombi ilikuwa aje? Acha nikuonyeshe ule mfungo ambao Bwana anakubali. Ilikuwa ni maombi ya kutubu, kumwambia Bwana, mimi nimekosa, hata Wayahudi wenzangu natubu kwa niaba yao, tumekosa, tusamehe. Ilianza kwa kutubu, na baada ya kutubu na kuomba Bwana awasaidie, maandiko inasema after I fasted for many days, I fasted for many days, verse 3 4. Akafunga na kuomba kwa siku nyingi, hatujui ni siku ngapi. Ni nini ambacho kilikuwa anaombea? Si shida yake, yeye ako sawa, lakini alikuwa anaombea ndugu zake, the brethren. Na wakati anaombea, maandiko inasema alipotokea mbele za mfalme, mfalme akajua kuna kitu inamtatiza kwa moyo. Na alipomuuliza ni nini, akaelezea na akaomba na akapata kibali, akapata kibali mbele za mfalme, sababu aliulizwa, sasa unataka tukufanyie nini, ama haja ya moyo wako ni nini? What is your petition? Hiyo ni kibali, fanyie nini? Na akasema aende akajenge ukuta wa Yerusalemu. Na angalia, long story short, akaulizwa how long, akapeana, akaomba Mungu na akapeana ule wakati ambao angependa kukaa. Tuendelee zaidi. Alipopeana pia akauliza mfalme ampee walinzi na ampee waraka ama barua ili asizuilike kwa njia, ili kile ambacho anahitaji kufanya akafanye kwa urahisi bila kusumbuliwa. Na hayo yote mfalme akafanya, akampa chochote ambacho alihitaji ili kwenda kujengea Yerusalemu, kujenga ukuta wa Yerusalemu na malango yake. All empowerment, all the resources. Yeah. Lakini hiyo imetulingana nini? Kufunga na kuomba inaletanga wealth transfer, inafanyanga milango ambayo ni mikubwa ambao kwa uwezo wetu inafunguka. Na maandiko inasema alipoenda kuwasaidia ndugu zake, alipoenda kuwasaidia wajenge aibu iondoke, kukainuka watu wengine waliposikia, napenda hii basi kwamba wakati walisikia kwamba kuna mtu ambaye amekuja ambaye anashughulikia the welfare of the Jews, walighadhabika sana. Verse 10, chapter 2 verse 10, when Sanballat Hamran, nasema they heard of it, they grieved. It grieved them exceedingly that there was come a man to seek after the welfare of the Jews. Wakaghadhabika sana kwamba kuna mtu ambaye amekuja kuwasaidia Wayahudi, na wakawa ni wa kuwapiga na kuwalemaza na kuhakikisha ile kazi itafanyika. Wakajaribu kuzuia kwa njia zote, lakini nataka nikuambie pointi moja. Kabla ukuta hujajengwa, kabla Nehemia hajaanza kujenga ukuta na malango, kwanza aliujenga In the realm of the spirit.
Amen.
Na wewe kama utafika mahali kwa ulimwengu, kwa hii dunia, kwa maisha yako yote, chochote utafanya ukianzisha, kabla hujakianzisha, kianzisha kwa ulimwengu wa roho.
Amen.
Kijengee misingi ambayo ni thabiti kwa ulimwengu wa roho. Mtu ambaye misingi yake iko kwa ulimwengu wa roho, jambo lolote ambalo limejengewa misingi kwa ulimwengu wa rohoni thabiti, hata ikitingizwa na nini, itasimama imara.
Amen.
Hata ukipambana na mambo ambayo ni mazito, kile ambayo kitaashiria kama utasimama ama utaanguka, kama ni hiyo project, kama ni jamii, ni mahali ambapo umejenga, ni msingi ambao umeweka, kama umewekwa kwa maombi. Sasa nikuonyeshe jambo alafu nielezee pale. Maandiko inasema hivi, Matthew chapter 4. Kabla Yesu hajaanza huduma, he prayed and fasted even for 40 days. Na alipotoka pale tunaambiwa he returned in power. Kutoka pale ndio anaenda anawaambia, the Spirit of the Lord is upon me. He has anointed me. Ukisoma chapter 4 verse 18 of Luke. To preach the good tidings to the poor. Na alipohubiri hivyo, hata ile injili ilileta wengine, ilifanya kutoelewana na wengine wakatamani hata kumuua, lakini kumvunja moyo, sababu he declared kile ambacho ni Mungu amefanya na ameweka ndani yake. Na watu sababu hawapendi mabadiliko, wakaona hii, this is strange, this is strange, na kwa hivyo wakaoppose. Nimekuja kukuambia hivi, change is inevitable. Yaani mabadiliko ni lazima kama tunaishi kwa ulimwengu. Sema amen kubwa hata kama
Amen.
vile tuko saizi vile tutakuwa next year. Mahali uko saizi venye utakuwa miaka 5 ijayo. Na kwa hivyo lazima hata wewe uanze kujibadilisha, kujitahidi kila mara ubadilike, usikae mahali pamoja. Kila mara upgrade yourself kupitia neno, kupitia maombi na even adding value to yourself. Kama ni kusoma nini, kila wakati. Ukikaa mahali pamoja unakuwa outdated. Wakati unakuwa ni kama mambo yanakuja huyaelewi. Lakini acha nikuambie kitu moja alafu nirudi kwa message. Napenda hii university inaitwa Jomo Kenyatta. Naipendea kitu moja, technology. Kila kitu ikitokea mpya huwa wako mbioni to catch up with the new technology. Ikitokea tu huwa they are very ever alert, wakikimbizana. Na ndio maana mara nyingi they are doing well. I don't know what to say some, lakini in years to come I don't know what will come of that university. Wamekuwa dominant sababu kila wakati wanakimbiza anything coming, they familiarize kwa haraka sana hata kabla ya wengine. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo hiyo nasema hivi nikisemaje kwamba kila mara hata wewe Mungu atusaidie, sikae vile ati tulikuwa miaka 10 ndio tu, kila wakati Bwana tunabadilishwa na Bwana na neno lake spiritually, physically, mentally, all round.
Amen.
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 So turudi kwa maandiko yetu. Maandiko yanatuambia kwamba huyu Nehemia alipoenda kujenga akapatana na opposition. Ni kweli mipango yote wameweka vizuri, lakini haimaanishi ya kwamba umefanya kile kitu sawasawa. Kuna Sanballat watainuka, kuna Amorites watainuka, lakini uzuri ni kwamba hata wakiinuka, kama umeweka misingi ambayo ni thabiti, utawashinda.
Amen.
Hata wakija kwa uwezo jinsi gani, kile ambacho unahitaji kujua ni mahali umesimama, ni mahali umesimama. Kama umesimama imara in the realm of the spirit, you cannot be moved. Lakini kama kitu haina misingi kwa ulimwengu wa rohoni, itaisha kwa haraka, itaisha hata bila kujua vile imeisha. Lakini kama Bwana misingi yako itajengeka kwa msingi wa maombi, hautaangalia kile wengine wanaangalia, utajua mahali umesimama. Utajua, unajua wakati Elia anatokea anasema, As long as the Lord liveth before whom I stand. Watu wakimuona, nilikwambia alikuwa hajulikani. In fact, Mungu anashuhudia akimwambia niko na wengine 7,000 pia hawajulikani. In First King chapter 19 verse 18. Lakini yeye alitokea from nowhere. Na alipotokea akatangaza hivyo. Hapo anatangaza, alikuwa anatangaza, lakini wakimuona wanaona mtu ako na manyoya na pengine mwembamba kama mimi, sababu alikuwa ni mtu wa kufunga. Lakini alikuwa anajua mahali amesimama, si mahali wanamuona. Na kwa hivyo wakati anatangaza wakaona ni mzaa. Wakati ilianza kutimia ndio walijua na kweli yule bwana kuna kitu alisema. Why? Mtu ambaye ametoka mbele za Bwana, mtu ambaye ako na mpaka ya mbingu, atasimama imara. Hata mambo yakitokea na kama hayaeleweki, bado utasimama kama misingi yako imejengeka kwa mambo imara. Kwa hivyo huyu Nehemia walipoinuka alikuwa anajua kitu moja, ukuta niliomba Mungu na Bwana akaniwezesha.
Amen.
Na kuna kitu anawaambia watu, mkono wa Bwana, a good hand of God is upon me. Na akawatia moyo wakijenga wajue kwamba mkono wa Bwana uko juu yao. Na kwa hivyo hata opposition ikija, anajua mkono wa Bwana uko juu yake. Sikia mpendwa, hata ukiombea jambo moja ushinde, ngojea kuna ingine itainuka.
Amen.
Kuprepare vizuri. Bwana akikupea ushindi wa kwanza, usirelax, anza kujenga misuli, sababu kuna vita zingine zitakuja. Kwa maana kila mara we live in a life of constant battles.
Amen.
Na kila mara ukipokea kuinuliwa level moja, kabla ukisherehekea pia sherehekea ukiwa tayari kwa vita zingine, sababu kuna rank zingine Bwana anakupeleka. Sema amen.
Amen.
Najua si nzuri, lakini acha nikuelezee, nataka ni upasa wako mzuri. Wakati Daniel alitafsiri ndoto, aliletewa ofa nzuri, akaambiwa tutakufanya kuwa watatu, mtawala watatu. Ukitafsiri si ndoto, ukitafsiri haya maneno ambayo ni mene mene tekeli na peresi, iko Daniel chapter 5 verse 28. Na baada ya kupewa hiyo maneno, kupewa hiyo ofa nzuri, chapter 6 of Daniel, ile tafsiri yeye alikataa ofa, sababu ile tafsiri pengine itampendeza mfalme kama itakuwa ya kweli, lakini anyhow acha iseme ile ya ukweli. Na akamtafsiria, nikamwambia wewe, hiyo that gift you can give it to another. Lakini tafsiri ni kwamba mene mene tekeli na peresi, kwamba ufalme wako umepimwa, umewekwa kwa mizani na umeonekana utoshi na umegawanywa kwa Wamedi na Waajemi. Aliposikia tafsiri haikumpendeza, lakini sababu alikuwa amesema atamfanya watatu kuongozi, alimfanya.
Amen.
Sababu a king's word is a law. Na alipofanya, maandiko yanasema akimfanya huyo mfalme akafa that same night. Na huyu Danieli, kile kinafuata baada ya pale, chapter 6 inafunguka na kusema mambo mengine tofauti, kwamba ilipendeza mfalme kumfanya watatu. Huyu Danieli, nataka nikuonyeshe jambo, alikuwa ni mtu wa kuomba, alijua kufunga na kuomba, alijua mbingu kama itaenda hatua. Na mimi na kuna kitu inanifurahisha sasa, nikuonyeshe hao watu wote tunaongea, they were from Judah, walikuwa wametoka, they were captives, walikuwa ni mateka. Ongea Danieli, walikuwa ni Wayahudi. Ongea Nehemia, ongea Mordekai, ongea Esther. Lakini kuna kitu walijua, they master something, prayer and fasting, ambayo kanisa ya leo inapuuza na inakaa mahali ambapo ni pa chini. Sikia, mtu yeyote anaenda mbali, mtu yeyote ako na hatima na ataitimiza. Kufunga na kuomba si option, ni kitu itakuwa discipline yake ambayo inatoka ndani yake. Na unafunga ukifungia jambo fulani, si kufunga tu for freestyle. Ndio maana ukifunga ni kuomba, si kufunga na unapitisha wakati. Hiyo si kufunga.
Ni kufunga, na wakati wa kufunga ni wakati wa kujijenga kiroho, ni wakati wa kusoma neno masaa mengi, ni wakati wa kumeditate the word masaa mengi, ni wakati wa kuombea yale mambo ambayo kwa bidii. Lakini wapendwa, siku hizi kabla hata hiyo nini, hata wengine anabeba hiyo chakula ndio tukifungua tayari, si uongo, ndio masaa ikifika kanisani. Na hivyo wakati pastor anapitisha kidogo masaa inakuwa unamtatiza, anataka kuondoka, lakini Mungu anatarajia uitai. Mungu anaangalia, kwa hiyo mfungo masaa mangapi umekaa pale ukitaka ajibu. Lakini mpendwa, ni Mungu, ngojea sijajibu maombi yako na umetoka. Mungu bado hajasikia ile maombi, ama anangojea kujibu, lakini mpendwa anasema nimeomba na kuamini. Mungu bado kabla uamini, usikize Bwana. Kwa hiyo ukiomba Mungu pia ajibu, na utoke pale ukiwa na imani Bwana, si kutoka kwa haraka zaidi. Mungu anaona hii hata hakujatali. Kwa hivyo wakati wa kufunga na ndio nashawishi watu, kama hii wenzi you can maximize, usiende kukaa kwa kitanda, si wakati unapitisha. Kuwa mbele za Bwana, jitahidi pale, muombe, meditate, na at the end of it utakuwa na matokeo. Utakuwa ni kufunga ambako kumekuletea matokeo. Kwa hivyo huyu tunaambiwa he fasted many days. Sijui kama unaona akisema aliomba na kufunga siku nyingi, sijui nini naumbika mbele yako. Lakini nataka uone hivi. Huyu mtu anamnywesha mfalme. Kwa hivyo mtu ambaye anasahau mfalme. Mmoja nilikuwa high school na nikawa kuna vijana nilikuwa naongoza, na wengi wale ambao nilikuwa naongoza kwa siku, Mungu akawasaidia wakaingia kwa leadership yote, top leadership wengi. Na sasa unajua kuna benefits nyingi zingine, unapatanga chakula special food. Wakaanza kushindwa kufunga na kuomba, nikawaambia sasa special food isikuwe nyingi, mkatae mwanze kushindwa na kufunga na kuomba hata siku moja kwa wiki. Na kwa hivyo anyway, huyu Nehemia na kujaribu kuonyesha alikuwa na access with the best food of any kind yoyote mfalme anakula, lakini he fasted many days sababu ya wengine. Na alipo wakati mfalme alitambua na akaulizwa petition yake, akasema alikuwa na uwezo wa kupewa chochote na aende nafasi akafanya lolote anataka kufanya. Na maandiko inasema alipoenda, hata kama kulikuwa na upinzani, utaona mwisho wake assignment ilikamilika. Na sasa nikuonyeshe jambo hapo, ndio sisi wote tujioje, tujue bado hatujafika, bado hatujafika, bado hujatimiza ile kusudi Bwana alikuita utimize. Bado hata mimi sijatimiza makusudi ya Bwana yale aliniumba nifanye. Na kwa hivyo niliambia watu the main purpose ya kile Mungu amekuitia ufanye, kila mtu ni tofauti, na ifanye ama asifanye, huwa ibadiliki, huwa ibadiliki, inakaa vile vile. Kama hii microphone iliumbwa ya kuongea na mwingine inunue aiweke tu kando, itakaa pale miaka yote mpaka wakati upite wake, iliwe na wear and tear na iharibike ikiwa imewekwa mahali, lakini kusudi lake kwamba ilikuwa hiyo ya kuamplify sauti haitabadilika. Na mwingine akinunua ongee nayo itumie mpaka ishe, atakuwa amefanyisha kusudi lake, si ni kweli? Na kwa hivyo wewe ambao Bwana alikuumba na kusudi, hakukuumba tu upite wakati. Unaweza ukatapatapa hujui ni wapi, lakini nakuombea Bwana. Hata Mordekai alikuwa anakaa kwa gate hajui ni wapi, lakini kusudi la Bwana alikuwa ni wa kiongozi. Esther ako huko huko, lakini kusudi la Bwana alikuwa ni akuwe malkia. Huyu Nehemia alikuwa akuwe gavana, lakini alikuwa cupbearer kila wakati.
Anaserve mfalme. Anaserve mfalme. Lakini angalia vile Mungu anamuondoa kutoka kuhudumia mfalme, kutoka kwa anaitwaje? Wanaitwaje wenye wanaserve? Waiter, wait, ni waiters ama yeah. Kutoka hiyo kiwango, hata kama ni waiter wa mfalme, Mungu akamwambia utakuwa wa kuserve sasa, you will be served. Utakuwa governor. Na maandiko inaendelea kusema wale watu ambao walikuwa wanamserve, wanamhudumia. Ni nini ambacho kilimuondoa pale? Hata hakuomba Mungu nitoe hapa. Maombi yake ilikama in a form of need ya your brethren wako kwa aibu na kwa dhiki, na alipoibeba kama mzigo ikamfanya aanze kufunga na kuomba. Na katika ile harakati ya kufunga na kuomba, hiyo responsibility alipopata nafasi ya kuitekeleza na kuifanya, ikawa ndio ufunguo wake wa kumuinua, kumuingiza hatima yake. Sasa nimalizie hivi wapendwa, Mungu kila wakati mara atakupea jambo in form of responsibility. Na ndio maana nashawishi kila mmoja, kama Bwana amekupea responsibility yoyote, ifanye kwa bidii na kwa uwezo wako wote, sababu hujui itafungua mlango upi tena, sababu hujui pengine ndio ufunguo wako wa hatima yako. Amen.
Amen.
Na pia una nafasi ya kuombea chochote ambacho Bwana ameweka ndani yako. Una nafasi ya kuombea ndugu zako. Una nafasi ya kuombea watu wote, wenye haliwezi, wa mama, wa baba, watoto, wazee. Una nafasi ya kufunga na kuombea kwa moyo wako. Kile kimefanya kanisa watu wasiinuke ni ubinafsi. Pendo amefunga na ni mimi na mimi na familia yangu, na hata anashindwa kuextend au pay extended family. Hata anakosa nafasi ya kuombea mchungaji wake. Hata anakosa nafasi ya kuombea wafanyikazi wenzake. Hata anakosa nafasi ya kuombea kanisa groups, sababu kila mtu anakimbiza hatima yake. Lakini hatima Mungu kuna jinsi huwa anajua kuziconnect, kwamba ukiombea wengine, in fact maandiko yanasema when Job prayed for his friends, God restored him. Aliombea ambao walikuwa wamemkwaza, aliombea wale ambao walikuwa wamemdunisha, aliombea wale ambao walikuwa wamemuona hafai, lakini alipoombea Mungu alimletea urejesho. Kwa hivyo nakushawishi kila mara ukitokea mbele za Bwana, tokea na ukiwa hata Mungu akusaidie ubebe mzigo wa wengine, na utaona vile Bwana atakutendea makubwa. When you take care of others, God takes care of you. Amen.
Amen.
Ukishughulikia wengine, ukiombea wengine, Bwana atajibu na atajibu hata yako zaidi. Kwa hivyo huyu Nehemia akatokea na pade, na hatimaye ikawa ndio ilikuwa ufunguo wake wa kutoka pale, kutoka kila mara. Unajua ni nafasi nzuri, na kila mtu anaweza akaona akasema umefika. Kama vile wengine, acha nikwambie mfano mmoja. Miaka ya kitambo nikiwa primary nilikuwa tunaenda conferences. Na zile conference tulikuwa tunahubiriwa, watu wanatoka pale wanasema, "Glory to God, they were powerful." Wanatoka pale wamefurahia, wamebarikiwa. Mpaka siku moja nikapata nafasi na nikawa naongea na wale ambao ni close organizers ama wale the key wanahusika na hizo conferences, the vision carrier. Na tukiongea na those close, akatuambia kuna kitu nataka tuongee, we were in a prayer. Tuambia hii conference watu imekaa level moja na imekuwa kwa burden ya kiongozi iende level nyingine, imekuwa bad for so long. Wakati nasikia hivyo, mimi ni yule ambao nilisikia watu wakisifia wakisema hiyo level tuko hey, nyingine, lakini yule ambaye kwa moyo wake anaona kuna realms, kuna level zingine inafaa kwenda. Hivyo ndivyo inakuwa. Watu wengine wanaweza ona kama tumefika, lakini bado tuko chini. Ni kwanza tunaanza, kuna levels mingi ambazo Bwana anataka kutupeleka. Unaweza ona kana kwamba mimi vile nilivyo Ninajipangia ABCD, hatima yangu iko hivi. Lakini nimekuja kukuambia vile ambavyo unaona ni vizuri, lakini anza kufunga na kuombea hatima yako ni kubwa zaidi ya vile unaiona. Ni zaidi ya ile level una operate, ni zaidi kubwa. Nehemia angesema mimi sababu natumikia mfalme miaka yangu yote itakuwa hivi, hivyo nitajipanga. Lakini Mungu amemuumba akuwe liwali, akuwe gavana. Si kila mara mpaka anasaa mfalme, na yeye pia akapumzika hiyo, akaanza kuhudumiwa na akakaa kwa nafasi bora, sababu kufunga na kuomba inafungua milango ingine hatuoni, inakuingiza kwa hatima yako. Na ukijua hivyo, mpendwa, hautalazimishwa, itatoka kwa moyo wako, utakuwa unajitahidi ukipambana na mambo, nimalizia, ukipambana na mambo mazito ambayo hauoni mwangaza, haujui jinsi ya kuyatatua, jua Mungu amekupea silaha moja among many, amekupea moja ya kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba unaweza ukaua chochote ambacho unahitaji kuua. Unaweza ukamaliza hali yoyote ambayo inakusumbua. Unaweza ukaombea hali ikaisha kabisa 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 ambayo imekusumbua, ama wengine wanasema ni ya ukoo. Mungu amekupea uwezo, lakini watu mara nyingi tunalemewa, tunaona ni ngumu. It's a matter of sacrifice. Amen. Ni kujitahidi. Najaribu kuonyesha kwamba kama uko na hatima, sisi wote tuko na hatima kubwa, lakini haitoshi kujitahidi kufanya yale mambo yote, ili kama uifanye vizuri na kwa wepesi na kwa urahisi, kwanza ifanye kwa ulimwengu wa rohoni, ithibitishe in the realm of the spirit, alafu huku kwingine utaifanya vizuri sana. Ukithibitika kwa mwito wako ama kwa career ama kwa biashara, nenda uulize hao wanabiashara wakubwa, they pray and fast. Hata wengine hawamjui Mungu, lakini wanajua kufunga na kuomba. Wanafunga na wanaomba na hawamjui Mungu wengine, na sababu ulimwengu wa roho spiritual realm ni mara mbili, ile ambao wanafungia na kuomba ina respond na wanaendelea kuwa wakuu zaidi, lakini wale ambao ni common believers, mwingine atakwambia hata sina chakula. Chakula, kama una chakula funga, usifunge sababu una funga, umwambie Bwana sitakosa chakula tena kwa hizi siku 3, kile ambacho kinasababisha nikose ni kumalizana nacho. Kama umekaa hali moja ya kimapato, you can change it. Mwambie Bwana, haya majira hii level nimechoka, sitakaa kutoka. Na ukiomba na kufunga, Mungu anakupa mwelekeo. Sikia, acha nikuonyeshe jambo. Kufunga na kuomba haisababishi Mungu akusikie. Inakusababisha wewe ukuwe more alert, ndio usikie kile Mungu anataka ufanye ama usikie kutoka kwa Mungu. Ndio baada ya kuomba ni vizuri unasikiza Mungu anakuelekeza nini, ni wazo gani Bwana anaweka ndani yako, ni neno gani Bwana anaweka ndani yako, na ukisikia unaanza kuitendesha kazi. Ukitendesha kazi inaleta mambo makubwa, inaleta matokeo, inaanza kukuelekeza kwa hatima yako. Ingine hata huko unajua unaiona. Sasa nimalizie hapa. Kufunga na kuomba itakuondolea marafiki wengine hata wajui ambao ni maadui hawafai. Itaondosha watu wengine tu somehow ambao hawafai kwa maisha yako. Itaondosha maadui wengine, wataanguka wenyewe. So wakati unafunga na kuomba, it's not a substitution for responsibility. Inakusaidia usikie kwa in clarity, inakufanya hata upokee wisdom of God kwa urahisi, na inakufanya ukipokea ukifanya ufikie kile ambacho unafaa kufikia kwa urahisi. Wakati unafunga na kuomba, unavunja barriers ambazo zinazuia watu wengi. When you pray and fast, Number one, it brings your benefit to your body, na spiritual nini, physical benefits. Number two, yale mambo huo unatengeza inaleta mwelekeo kwako, kwa watoto wako, kwa jamii yako na hata kwa mali zako na ulinzi pia. Amen.
Amen.
Kwa hivyo wakati unafunga na kuomba inakuletea mambo mengi zaidi, inakuhusu wewe na hata your generations ama vizazi vyako na mali yako pia inategemea maombi yako ya kufunga na kuomba. Kwa hivyo ukijua hivyo, hautakaa kana kwamba utambui kwamba kile mnafanya wengi wanakitegemea, na ukikaa hivyo, mpendo, utaenda mbali. Hautakaa kana kwamba wale wengine hawajui, hautakaa bila ufahamu. Wale hawana ufahamu, anaona kama akija kanisani anafurahisha pastor. No, it has more to do with your destiny. Ama anafurahisha Mungu? Hapana. Ama akilala morning glory, kulala ni hatima analalia. Ama akilala wakati wa kesha, ni wakati ambao ungejenga hatima yako na ujengee watoto. Sikia, pasta mmoja aliona mwenzake akinawiri bila kung'ang'ana, na yeye anaomba anafunga, lakini hapati matokeo, na akamuuliza Mungu, why this? Mwenzangu afungi na mbona anapata matokeo, mimi nang'ang'ana kila hali. Akaambiwa hii gharama wazazi wake walilipa. Angalia nchini, babu yake na babu walikuwa ni askofu, walitengeza njia wakati wafunga na kuomba. Mahali umetoka wako hawakufanya hivyo. Kwa hivyo naambiwa hivi kwamba kile ambacho unafanya huwa kina affect your generation, na hakuna kibaraka kubwa kama kuona watoto wako wananawiri ama wale ambao watakuja nyuma yako wakiwa wameenda level ya juu zaidi. Mzazi mzuri ni yule ambaye watoto wake wanakuwa wakubwa, wanakuwa better kumuliko. Amen.
Amen.
Sababu wanafaa wasianze zero, waanze mahali. Na acha niwaambie wapendwa, jambo moja ambalo unaweza ukafanya nzuri to your generations ama watoto wako ni wakujengea good spiritual platform, sababu hiyo inawaletea baraka hata mahali popote watakapoenda, hata ukiwa huko. Nikwambie ushuhuda ya mhubiri mmoja, familia mbili tofauti, moja ilisimama na yeye 100% na hakuwa na uwezo huyo mama. Familia ingine ilionekana bora, ilimpiga 100%, akipita hivi, oh, huyo hapo hivi, wanamsema. Wakati unasema watu wa Mungu, be careful. If you don't get blessing, you get the opposite. Mtumishi akang'ang'ana, kiatu ikakaa ile ilipanda milima na mabonde, lakini at the end yeye akamaliza assignment Mungu alikuwa amemuitia na akaenda. Alipoenda, ile familia ambayo ilikuwa inambariki zaidi, kwa hiyo familia kulitokea seven bishops ambao wamenawiri vizuri, na hiyo familia ikabarikiwa zaidi. Why? Wazazi wake walionyesha watoto servants of God and they received something. Kwa yule ambaye alikuwa afanani, nakumbuka ile message ya Apostle Mayanja, weak man, mighty God. Lakini ile jamii ambayo ilikuwa inaonekana bora na ilimpiga zaidi, wote wenye walizaliwa walikuwa ni walemavu, na hata wale ambao walikuwa na criticize wengine wakakufa kwa kuumwa na nyoka, walikuwa na criticize. Why? Ni curse. Na kwa hivyo kila mara nimekisema the best seed you can sow to your generations, spiritual work. Kila mara tukija mbele za Bwana tukuje na moyo wa kuvunjika na to tremble before God, na ukiomba kila mara uombee zaidi wao wakubarikiwa. Amen. Wewe unajua kila mara ukitokea kufunga na kuomba, si wewe unatokea. Usijione wewe, anza kuona generations after you. Kile unafanya To affect them. Naomba kila mmoja wetu hapa, watoto wako wasiwe sema, wasiwe vunja laana ambayo imetokana kwa nyanya yake ama mama yake, sababu wewe utamalizana nazo. Hawataifunga mapepo ambao wewe ulishindwa kuyafunga. Utamalizana na yote ambayo yanafaa uyafunge. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utamalizana nayo kwa kufunga na kuomba. Utamalizana na forces ambazo zimezuia. Wajua watafunga sababu watapambana mambo ambayo pengine ulipatana nayo na hukujua vile ya kufanyia. Unaweza ukayatamatisha kwa kufunga na kuomba. Unaweza ukayatamatisha wakati umesikia tuko na kesha, unajinyima wewe usingizi, na ukimlingana Mungu, Mungu ni mwaminifu, atatenda makubwa zaidi. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Simama kwa miguu yetu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nimesikia neno lako, naomba likazae matunda mafungu 100 kwa maisha yangu. Unisaidie Bwana, nikafike hatima yangu, nikatimize kusudi ambalo uliniumbia nifanye, kwamba sitafanya nusu, nitafanya 100 kwa 100, kwamba nitafanyika kile ambacho uliniumba nifanyike, kwa jina la Yesu Kristo.
Nisaidie nikafike hatima, nikatimize kusudi ambalo uliniambia nifanye, kwamba sitafanya nitafanya kwamba nitafanyika ambacho uliniumba Jina la Yesu.
Nguvu zote na tawala zote ambazo zuia watu wasifanyike kile uliwaumba wafanyike, hazitanizuia, hazitazuia jamii yangu, hazitazuia biashara yangu.
Na tawala zote ambazo wasifanyike kile uliwaumba wafanyike, hazitanizuia, hazitazuia jamii yangu, hazitazuia biashara yangu.
Wachawi na warogi hawatapata nafasi ya kunizuia, hawatazuia watoto wangu kwa jina la Yesu Kristo.
Wachawi na waroho hawatapata nafasi ya kunizuia, hawatazuia watoto wangu kwa jina la Yesu.
Madhabahu maovu hayatazuia jamii yangu, hayatazuia mwito wangu, hayatazuia biashara yangu, hayatazuia watoto wangu katika jina la Yesu Kristo.
Madhabahu maovu hayatazuia jamii yangu, hayatazuia mwito wangu, hayatazuia biashara yangu, hayatazuia watoto wangu kwa jina la Yesu.
Sema huu mwaka nitafanyika kile Bwana aliumba nifanyike.
Huu mwaka nitafanyika kile uliniumba nifanyike.
Sema kila mlango ambao ni wa kufunguka na utangazie ukafunguke kwa wepesi kwa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
Kila mlango ambao ni wa kufunguka na utangazia ukafunguke kwa wepesi kwa maisha yangu kwa jina la Yesu.
Na ule wa kufungika ufungike milele kwa jina la Yesu Kristo.
Na ule wa kufungika ukafungike milele kwa jina la Yesu Kristo.
Basi inua sauti yako muombe Bwana.
Father, I thank you Father, you have given us this evening.
Wewe ndio unajua ni nini ambayo inafaa ifunguke. Wewe ndio unajua ni nini ambayo inafaa ifungike.
Lord, I thank you for giving us a revelation.
Ipambane, iangushe.
And now, Lord, I understand
Tangazia kila tawala zote, kila Sanbalati akaanguke asipate nafasi.
from a generation of fasting and prayer. Lord, help me.
Tangaza kwamba kile Bwana alikuumba ufanyike, utafanyika 100 kwa 100.
My Father, help me, give me power, give me a vision, Lord, that I may see the fasting.
Vizuizi vyote vikaanguke mbele zako, tawala zote zikaanguke kwa jina la Yesu Kristo.
And Lord, I may fast and pray to get
Bwana, nakupa sifa na kukupa utukufu. Natangaza tawala zote, wachawi na warogi wakaanguke Bwana, watu waovu ambao upanga Bwana uharibifu, ambao upanga Bwana kuanguka kwa watu wasinawiri.
Kuomba na kuomba na kurejesha nikakushike ambayo imesimama katika maisha yangu. Baba, watoto wangu hawatapigana
Natangaza Bwana maneno maovu ya watu ramadosa kata, I refute every tongue of accusation.
Ninatamka naye kwa imani, kwa kufunga na kuomba na kufungua hatima zao na kuandaa mapito yao kwa jina lako Bwana.
According to the word of God, we shall become nothing less than what God ordained us to become.
Baba, ninaombea kwamba damu ambayo inafuata maisha yenu, damu ambayo Bwana inatangaza haitazuia watoto wangu.
We will achieve nothing less than your perfect will. I decree and I declare that we become nothing less than the perfect will of God.
Ninawaombea, ninawaombea kibali Baba, ukawatakase katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, I decree and I declare every one of us shall fulfill his calling, shall fulfill his own destiny.
Wanapozaliwa Bwana, wazaliwe watumishi zaidi na zaidi Bwana, wakawa watumishi wako Bwana, wa kutukuza injili tena, wa kudumisha mamlaka kwa Injili, kwa utukufu wa jina lako Bwana.
In the name of Jesus, every power that has hindered men and women from getting their promotion, from their end their rest, I bring it down right now.
Baba, inua mabishopu, inua manabii, inua watume katika uzao watoto wangu Bwana, maana wewe ni Mungu ambao unaangalia yaliyo ndani ya mioyo yetu Bwana.
I decree and I declare a new season of lifting. I declare the glory of God shall be made man of this church.
Mfalme mtakatifu ya kubariki jioni ya leo.
Whatever power that has hindered growth, I bring it down.
Asante Mfalme kwa kuwa pokea sifa maana unastahili jina la Baba, Mwana na hata
Whatever power that hinders men and women from coming to church, I bring it down. In the mighty name of Jesus, I command doors to open, doors of finances open up, all destiny helpers come forth. I pray all men and women shall flock in a mighty way. I declare this service great due to capacity. I declare Kesha due to capacity. I declare Sunday shall be filled to capacity. In the mighty name of Jesus Christ, I declare every department strong. Men shall be strong. Women shall be strong. Yeah, you shall be strong. I declare strength upon the children. In the mighty name of Spiritual awakening. Not Lord God Almighty will live a purposeless life. I thank you and I give you glory. You are faithful, you are mighty. I pray for anyone, Lord Almighty, anyone be sick. I command healing in Jesus' name. I command sickness to die in the name of Jesus. I declare liberty to the captives. I thank you and I bless you. I pray for every intestine here, Lord. Everyone under the anointing of my voice, they will become great. They will become nothing less than what you created them to become. In the name of Jesus, I command doors to open for them to enter their place of rest. I worship if you heard me. Receive all the glory. Receive honor and worship. I pray that as we pray and fast, Lord, you shall hear us, you shall hearken to our cry, and you shall do even greater and mighty things we've never known. I worship you. Receive all the glory. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Amen. Asante. Salimia jirani yako, mwambie umebarikiwa zaidi. Mwambie utafika hatima yako. Mwambie mwingine, mwambie utazuilika. Mwambie but. Mwambie ya pili ndio muhimu zaidi. Mwambie but. Mwangalie, mwambie but. Kuna nafasi ya kulipa gharama. Kuna kuomba. Amen. Asante. Kama amesikia unaweza ukaketi. Unaweza ukaketi. Nichukue sadaka yako nzuri tumwabudu Bwana. Chukua sadaka yako nzuri tumwabudu Bwana. Kama kuna fungu la kumi tulisema hapa kila mmoja hatutakuwa wale ambao tunasema niliogopa. Kwa mtu akiogopa huwa anakosa thawabu yake kwa Bwana. Sisi wote ni wa kutoa fungu la kumi. Hakuna mtu ambaye ni mwizi kwa hii nyumba ya Bwana. Sisi wote tutatokea mbele za Bwana, Mungu aseme well done good and faithful servant. Number 2, sisi wote tutatembea kwa mbingu ambazo zimefunguka kwa sababu fungu la kumi hufungua mbingu. So tayarisha fungu lako la kumi na sadaka pia. Kama unalipa na M-Pesa paybill ni 91070. Account ni 2A NYALI WEST. Saidia basi. Tuna za brown envelope. Ziko imeisha, okay.
Bentam ni dawa nambari moja ya kuangamiza kunguni kutoka mayai hadi kunguni waliokomaa. Haina muwasho kwa ngozi wala harufu yoyote na inaweza kupatikana nyumbani na pia katika maeneo ya umma.
So ukilipa andika hiyo code mahali.
Nunua Bentam katika Agrovet iliyo karibu nawe popote nchini. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia nambari hizi. Maliza kunguni na Bentam kutoka Enagro Suppliers Limited.
Inua mbele za Bwana. Baba, tukuza. Bariki kila mmoja wetu, kapanue mipaka yetu. Pasiwe ambaye atakuwa mnyonge, pasiwe ambaye atakuwa masikini, bali ukabadilisha hatima zao kabisa. Jina lako likatukuze kwa Yesu Kristo na kuamini. Amen. Mtolee Bwana.